Upoteza Montasir Latimi, bado nafasi nzuri ile kwa Montasir akiingia ndani ya boksi. Montasir mbio zikamsaidia na kwenda kufanyia blocking mpira ule, kabaki akijilaumu mwenyewe mashabiki. Na mara nyingi nao wanakuwa ni mchanganyiko, unaweza kukuta sio Afrika Kusini peke yao ambao wako pale, wengine unaweza kukuta ni raia wa Lesotho, wengine Swatini, lakini bado kabumbu limekuwa ni la kurusha. Montasir Letimi anaingiza ndani kule, nafasi amechelewa mpira ule. Charki Al-Bahiri imerushwa alafu ikatumbukizwa kwenye njia, mabeki wakaukosa, lakini pia El Bahiri naye pia vile vile akaukosa. Dakika 35 hii inakwenda tumbukiza ndani kule Letimi, bado inasagasaga na wao anakamata goalkeeper Ronwen Williams, kabatizia beki ule Marcelo Allende akiweka kwenye njia ndani. Sasa kuna nafasi ile kwa Mamelodi, anaingia nao Lesiba Nku ndani ya box, Lesiba kwenda inapiga nje pembeni huku. Thapelo Maseko na Lesiba Nku ana kasi zaidi kuliko mabeki wa Wydad. Anaambia zichopu hivyo hivyo ziwekeni mbele. Amejinyosha kweli kweli Lesiba Nku, lakini lake likapiga pembeni kule. Zinapigwa kwenye nafasi na watu wamo. Imewekwa kwenye njia huku kwa Montasir Letimi. Montasir kamkoba moja anaingia nao ndani ya boksi. Letimi bado tumbukiza chini chini, oh, wanajifunga wenyewe hapa Mamelodi Sundowns. Katika harakati za kutaka kuokoa, Rivaldo Coetzee akamwacha mtu apite. Wachezaji wawili akiwaacha na kutumbukiza cross ambayo katika harakati za kutaka kuutoa nje iwe kona, Rivaldo akakuta na ijaza kwenye lango lake na inakuwa ni faida kwa mwenyeji Wydad Club Athletic. Tani maridadi sana ifanye na kwenye njia huku, nafasi ile naingia na ndani Nkule Siba anasukumwa, mwamuzi kwa meza filimbi, huku akiwa hataki kabisa afuatwe. Kana pale shughuli ilikuwepo kati ya Lesiba Nku, pengine itakuwa na maamuzi tofauti. Amemwambia busubiri. Naam, dakika 45 zimemalizika kwenye dimba la Mohamed wa tano na tunakwenda kuanza kipindi cha pili namna hiyo. Mchezo wa kwanza wa hatua ya fainali. Kumbuka mchezo wa pili utachezwa Novemba hii tarehe 11 kule Afrika ya Kusini. Imefika Allende kaiweka naye kwenye njia, tackling maridadi kabisa ile akifanya Amin Abdulfati. Shughuli ingekuwa nyingine ile. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee bado. Aubrey Modiba. Tani maridadi ile Modiba cheza pasi nzuri ndani huku. Na Daniel anapoteza tena. Weka Mudau. Modiba kafinya maridadi ile Modiba. Tumbukiza ndani kule. Ondosha. Bundi bado analia kule kule upande ule. Abdelmounaim amejitanguliza nzuri. Nafasi nyingine tena ile ingiza ndani huku. Wamekalia kooni kweli kweli. Watu walikuwa wanaisubiri kati tu ile. Kosa pia mrefu. Allende weka ndani kule. Unasema bahati yake kipa kaigusa. Tayari shatangulia. Huni pia ameenda mbele. Natumbukiza moja kwa moja ndani kule. Kwenda nje. Sawazisha Mamelodi Sundowns. Mokoena anaitumbukiza kubwa ndani kule. Kauzuri anakamata goalkeeper Yusuf Elmoti. Nadhani kuna namna ambavyo namba zimebonyezwa sasa hivi. 23 kwa 16. Lakini anaingia jezi nambari 3. Tutajua tu nafasi yake. Serhati ameingia jezi nambari 3. Elekeza kwenye lango la timu ya Wydad. Anapigwa shuti la moja kwa moja ndani kule, cheza golikipa na panguo ni kona. Nyosha yeye mwenyewe moja kwa moja. Lakini Kipa alikuwa kwenye eneo sahihi na kuokoa mchomo ule. Modiba anaijaza ndani kule, gonga kichwa kile, naokoa. Natumbukizwa ndani kule, kona. Katika harakati za kuokoa akajikuta ametoa nje. Neo Maema tumbukiza ndani kule, namna gani Mokwena na babatiza kwenye mkono. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Kienda kulalamika mpira uko umekwenda nje. Mwamuzi anaambia sasa subirini, kama kuna mkono umetumika tutajua tu. Anasema ngoja nikajiridhishe mwenyewe, kama kuna uwezekano ungeniuliza mie, lakini sababu mwili uliongezeka, yes, mkono ukuwa kwenye sehemu ulipotakiwa kuwepo. Anasemaje? Kwa mujibu wa VAR ni penalty. Ilikuwa ni dhahiri, ndio maana akasema ungeniuliza mimi ningefunika, kwa sababu mkono ulinyanyuka. Na kadi ya njano inatoka, na kadi ya njano ikienda kwa captain Yahya Jebrane. Wote waliona na wote wakamkumbusha mwamuzi. Abdelmounaim anaisawazishia Mamelodi Sundowns. Mchezo unarudi kwenye level sasa, ni 1-1, lakini sio 1-1 tu. Katika michuano kama hii goli la ugenini linakuwa na faida kubwa. Anayosawazishia Mamelodi Sundowns, na sasa ni 1-1. Golikipa alijitahidi akaruka kweli kweli kucheza, lakini mpira ulikuwa na nguvu zaidi. Alipiga shuti la maana, ungekuwa mlaini laini yule angeweza kuuondoa, lakini kutokana ulikuwa na kasi kubwa akajikuta na usindikiza tu kwenye nyavu. Na sasa uwanja uko level 1-1, shughuli imekaa sawa sawa. Pambali wakati huu sijui ukamletea tabu bwana. Mwamuzi amesema kabumbu liendelee. Tumbukizwa ndani kule, tackling maridadi anafanya ile, bado tumbukizwa ndani huko na kaa uzuri aiende. Napigwa shuti kali lile, goli maridadi, wanaandika goli la pili hapa. Wydad Club Athletic wanapata goli la pili. Shuti lilopigwa na Serhat Anas linakwenda moja kwa moja nyavuni na wenyeji wanatangulia tena kwa mara nyingine. Aliingia dakika 65 kuchukua nafasi ya Abdalla Haimud kwenye eneo la kiungo. Aliokoa ile Ayende, ikamkuta Serhat akakunjuka shuti la moja kwa moja nje ya 18. Na Wydad Club Athletic wanaendelea kuongoza na sasa ni 2-1. Jitahidi kipa kuruka ile, lakini mkono mmoja ndio unaambiwa tena, kidole kimoja kivunji chawa. Shughuli ikawa nzito kwake, anaitumbukiza kubwa ndani huko, inagonga kichwa kile, lakini kwenda nje, ni goal kick. Haya, Bol Sambu ameweka kwenye njia ndani kule, inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Gonga tena Sambu, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Bol Sambu Junior alitanguliziwa, akamwona mwenzake kwenye nafasi akamwekea, lakini alipokuja kupiga Hamdu Elhun, mpira ukagonga mwamba wa juu ule. Ambao amecheza ndivyo sivyo kijana Ayub El Amlud, nafasi ambayo alipoteza ile Hamdu Elhun.
Nafasi ya goli la pili, anajitahidi kuruka, piga mpira ule juu. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco. Kwa muda huo wote Wydad wamepata magoli mawili na Mamelodi Sundowns goli moja.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.